Jeneza linafuka moshi kudadadeki. Ikabidi huyu binti aitwaye Jide asoge taratibu mpaka lilipo hili jeneza. Jide kufungua jeneza, cheki kiumbe kinachoonekana. Jide akachukua shoka ili amalize huyu mwanaume. Huyu mwanaume anaitwa Agui Iyobala, yani aishie milele. Jide anamwambia Agui ya kuwa hauwezi kufa kwa ajili yake, yeye atapambana mpaka mwisho kupambania maisha yake. Hajaja kuuliwa na Agui, bali yeye amekuja hapa duniani ili kumaliza Agui. Jide akachukua shoka akitaka kumchinja Agui, lakini shoka alishuki. Jide akapambana kulishusha shoka kumchinja huyu mwanaume, lakini wapi, akatupwa kule. Halafu Agui mwenyewe ndo anafungua macho. Agui akaamka sasa. Wakati haya yakiwa yanaendelea, kumbe kuna Mama Kija. Mama Kija kumwona Agui akazimia. Macho ya Agui yamebadilika. Jide akaona hapa kama ameanza kuingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Wakati haya yakiwa yanaendelea huku ndani, huku nje, mzimu wa Agui huapa. Hili ni mzimu la Agui likamwita Jide. Jide akafanya haraka kutoka nje kumwangalia nani anayemuita. Uzuri Jide anajiamini, akaiseti kabisa bunduki yake. Jide anamwambia Agui Iyobala, nimekutafuta sana we mshenzi, lakini leo nimekupata na kumaliza mbwa wewe. Kwa kuileta pua yako nje umekifanya kifo chako kiwe chepesi sana. Jide akampiga shaba Agui. Baada ya muda tunamwona Agui anafukiwa, anazikwa. Jide ni jeshi la mtu mmoja, anamzika Agui peke yake na mvua inampiga. Jide anajua shughuli ya Agui imeisha. Mwanaume huyo hapa akamkaba Jide. Agui akatoa bisu lenye kutu. Jina langu ni Agui Iyobala. Agui akamkita kisu Jide. Kumbe ilikuwa ndoto bwana. Jide akiwa anavuta pumzi kushusha presha, kuna dogo janja akaja. Huyu dogo janja anamwambia Jide yako huko nje kuna mjamaa amekuja, anamuulizia huyu Jide, lakini asiende kichwa kichwa, kwa maana huyo jamaa anatisha. Jide kuangalia mezani akachukua kijiwe chake chekundu. Hiki kijiwe chekundu kina siri gani? Kaa kwa kutulia, nitakwambia. Jide akainuka, lakini sura yake inaonyesha kabisa ana wasiwasi. Jide akatembea kwa uoga mpaka nje. Kufika nje, Agui Iyobala anamsubiri Jide. Leo ni kwa mara ya kwanza Jide na Agui wanakutana uso kwa macho. Jide akamkadiria vizuri Agui. Huyo Agui mwenyewe sasa macho yanatisha, mkononi ana bunduki, lakini pia kwa uchawi usipime. Wewe ni nani? Naitwa Agui Iyobala, binadamu pekee nitakayeishi milele. Kumbe ndo wewe ninayekuona kwenye ndoto. Hujakosea, lakini hii siyo ndoto, huu ni uhalisia. Umezaliwa ili uje ufe katika mikono yangu, na kifo chako kitanifanya niishi milele. Sasa ni muda mwafaka umefika kukupeleka nyumbani. Kwa bahati mbaya ya Agui, huyo Jide mwenyewe ni mbabe, ni mbishi na haogopi hata kidogo haya maneno ya Agui. Jide anamwambia Agui ya kuwa hapa hatambulia kitu, hafi mtu na hakuna atakayeishi milele. Agui akaiseti vizuri bastola yake. Alipokuwa akitaka kumpiga shaba Jide, kuna kibabu kikatokea kikamuita Agui, kisha huyo akapotea na Jide. Mzee wako Agui akawa anapiga bastola tu bila hata mafanikio. Agui akapata hasira sana kwa kumkosa Jide. Jide mwenyewe akaja kutupwa huko karibu na mitaa ya nyumbani kwao. Jide akasogea mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, mama yake pamoja na mganga wa kijiji wamekuja nyumbani kwao. Huyu mganga wa kijiji anamwambia mama Jide na Jide mwenyewe ya kwamba ndani ya miezi 7 leo anakuja kwa mara ya pili kuwakumbusha ya kuwa Jide anabidi aende kwa mababu zake kuomba msaada, la sivyo atapoteza maisha. Mganga anawambia mama na mtoto wake ya kuwa huyo mtu aliyemwona leo Jide ambaye ni Agui Iyobala alishaandikwa katika historia Ya kuwa atakuja kumtafuta mtoto aliyezaliwa na jiwe jekundu katika mikono yake, kisha atamtoa kafara ili yeye aweze kuishi kwa miaka mingi. Basi Jide asiporudi kuomba msaada kwa mababu zake, huenda yale yote yaliyoandikwa katika historia yataenda kutimia. Lakini kwa sasa mganga akamtaka Jide asivuke hapa nyumbani, na kwa kupitia dawa iliyotengenezwa na mizimu ya Umbochi, Agwi Iyobala hataweza kukanyaga hapa. Mganga akamwambia Jide asije akajihisi kwamba ana akili sana, anaweza kupambana mwenyewe. Kama anabisha amuulize mama yake ni nini kilichotokea wakati anazaliwa. Mganga baada ya kusema hayo akamwachia mama na binti yake, kisha yeye akaondoka zake. Baada ya muda mama na binti wapo pamoja, ikabidi Jide amuulize mama yake ni kipi haswa kilichotokea wakati anazaliwa, kwa maana aliahidi kumhadithia yote endapo akifika miaka 35, na sasa ana miaka 35, anahitaji kujua ukweli wote, yeye ni nani haswa. Mama ikabidi afunguke ukweli wote ya kwamba Jide alizaliwa na jiwe jekundu katika mikono yake, na jamii nzima ilikuwa ikimcheka, ikimdharau na kumsimanga, ikiamini Jide amekuja katika hiki kijiji chao kama mkosi. Mama akafanya kila jitihada ya kutupa ili jiwe alilozaliwa nalo Jide, lakini kila akithubutu kutupa ili jiwe, ili jiwe linarudi tena katika himaya ya Jide. Sasa ikabidi mama Jide awatafute wataalamu, awaulize nini haswa kinachoendelea. Ndipo wataalamu wote aliowafuata mama Jide walikuwa wakimpa jibu moja tu, ya kwamba Jide atakuwa shujaa katika hii jamii yao, lakini kwa bahati mbaya sana hataweza kuishi kwa zaidi ya miaka 35. Akifika tu miaka 35, kuna huyo mwanaume mwenye tamaa ya kuishi kwa miaka mingi sana atamchukua Jide na kumtoa kafara ili yeye aweze kuishi milele. Na huyo mtu mwenyewe anayezungumziwa hapa sio mwingine bali ni Agwi Iyobala. Baada ya kusikia historia fupi inayomuhusu Jide, akaapa kupambana na Agwi jino kwa jino. Sasa tuje katika makazi ama kilinge cha mtaalam Agwi Iyobala. Baada ya kufanya msako wa kumtafuta Jide, sasa hivi babako ndo anarudi nyumbani kwake. Vibaraka wanampa sifa masta wao, wakati vibaraka wanagawa maua kwa mtaalam Agwi Iyobala, mganga wake Agwi anakuja. Mganga anamkumbusha Agwi ya kuwa ana muda mchache sana wa kuhakikisha anamtoa kafara Jide. Agwi anamwambia huyu mganga wake ya kuwa ilibaki kidogo tu amdake Jide, lakini kuna mzimu ulimtokea na kumsaidia Jide. Mganga anamwambia Agwi ule mzimu ni mzimu wa baba yake Jide. Mganga akamtia ndimu Agwi Iyobala kwa kumwambia asijali mzimu wowote, yeye Agwi Iyobala anaweza kupambana na mtu yeyote hadi mizimu. Kwa hivyo basi hakuna mtu yeyote anayeweza kumzuia yeye kumpata Jide. Mganga baada ya kusema hayo akamuaga Agwi Iyobala na kumwambia anajua ni wapi pa kumpata. Mganga akazama ndani ya mti. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, yule mganga wa kijiji aliwatahadharisha mama Jide na Jide asije kuthubutu Jide kutoka katika haya mazingira, kwa maana endapo akivuka haya mazingira ambayo yanakinga, Agwi Iyobala atajua ni wapi Jide alipo na atakuja kumuua. Lakini Jide kwa ubishi wake akasema hawezi kukaa ndani kufa njaa, akapiga gia bajaji yake akaondoka zake. Baada ya muda tunamwona Jide yupo kwa mama Adija ameagiza wali maharage, lakini muda huo huo mtaalam Agwi Iyobala ameshika kioo chake ameomba mizimu wamwambie ni wapi alipo Jide. Mizimu ikamwonyesha Jide yupo kwa mama ntilie. Hayakupita masaa mengi, mtaalam Agwi Iyobala akatia timu kwa mama Adija. Watu kumwona Agwi wakaogopa. Agwi akaangalia huku na kule, huyo mshenzi yuko wapi? Agwi akatoa picha ya Jide akamwonyesha mama Adija ampe maelezo ni wapi alipo Jide. Jide alikuwepo hapa muda sio mrefu. Baada ya kupokea haya maelezo, Agwi Iyobala akampigia shaba msaidizi wa mama Adija bila hata sababu yoyote. Halafu anamtumbulia macho mteja aliyebaki hai. Huyo Jide mwenyewe ameshafika nyumbani kwao, na hapa yupo na familia yake, wanapiga stori mbili tatu. Wakiwa wanapiga stori, yule mteja aliyebakishwa hai Na Agui Iyobala amekuja. Huyo mteja akawadithia Jide na familia yake kile kilichotokea, ya kwamba kuna jamaa amekuja anatisha vibaya mno. Amemuulizia Jide. Baada ya kuelezewa Jide ametoka muda sio mrefu akamuua bila sababu msaidizi wa Mama Adija. Jide na huyu mteja wakaingia kwenye bajaji shasha waelekee huko kwa Mama Adija. Mjomba wako Agui Iyobala bado anaendelea na msako wa kumtafuta Jide, na hapa anaangalia kwenye kioo chake ni wapi alipo huyu Jide. Kioo kikampa location ya Jide. Jide akiwa kwenye misele yake akakutana na mtaalam Agui Iyobala. Sasa leo huu ndio utakuwa uwanja wa vita kati ya Jide na Agui Iyobala. Jide anamwambia Agui Iyobala amemtafuta sana huyu mbwa ammalize. Ni kwa nini anaua watu wasio na hatia kisa yeye? Sasa leo patachimbika hapa. Jide alipotaka kumpiga risasi Agui, bunduki ikajitupa kule. Mcheki mtaalam anavyomtamani Jide. Jide akaona ya nini mie, akashika ndala zake mkononi, akatia moyo wake mfukoni, kisha akaanza kukimbia. Jide akaja kufunga break nyumbani kwao. Jide akiwa anahadithia familia yake alichotoka kukutana nacho. Agui Iyobala huyu hapa, cheki anavyotembea kama ametoka tohara. Nilikuambia damu yako ni yangu. Agui alipotaka kusogea kuingia ndani, akapigwa shoti. Agui akajaribu tena kusogea, ndo moto unazidi kuchochea. Agui anaona hivi ni vitu vidogo sana kwake, akakitoa kidungurushi chake kama kiai, akakinenea, kisha akakipiga chini. Moshi huu hapa. Agui akaiseti vizuri bunduki yake aingie ndani, lakini kila kiingia ndani moto bado unawaka. Agui anasema kwa leo amemkosakosa, lakini atarudi tena hapa. Agui akapotea kama hivi. Jide akiambatana na mdogo wake aitwaye Irene wakaja kwa pasta aitwaye Jeremia ili wapate ufumbuzi wa jinsi ya kuepukana na Agui Iyobala. Jide akafunguka vyote, kuanzia alivyozaliwa na kijiwe chekundu katika mikono yake mpaka huyo mtu mwenyewe anayemfuatilia na sababu yake. Jide akamtajia Pasta Jeremia jina la huyo mtu anayemfuatilia ili aje amuue. Jide anasema jina la huyo mwamba anaitwa Agui Iyobala. Pasta Jeremia kusikia jina la Agui akashtuka, akaganda kidogo. Pasta Jeremia akavuta kumbukumbu, kumbe huyu pasta anayafanya yote haya kwa kutumia nguvu alizopewa na Agui Iyobala. Basi kuna siku moja Pasta Jeremia akaja kwa Agui Iyobala na kumshukuru kwa kufanikisha kanisa lake kuwa kubwa na kuwa mchungaji anayekubalika sana kwa watu. Agui Iyobala anamwambia Pasta Jeremia hiki kitu alichotoka kukifanya katika kanisa lake ni kitu kidogo sana. Kuna mambo mengi makubwa na mazuri yanakuja katika siku za huko mbele, lakini mpaka atimize jambo fulani, na jambo lenyewe ni kumpata mwanamke aliyezaliwa na kijiwe katika mikono yake. Akishamtoa kafara huyo mwanamke, ndipo ataweza kuwazidishia nguvu, utawala, lakini pia utajiri watu wote wanaomwamini, ikiwemo huyu Pasta Jeremia. Pasta Jeremia baada ya kukumbuka yote hayo akajifanya eti amepokea taarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu akimwambia ya kuwa usiku wa leo Agui Iyobala atakuja kumuua Jide. Pasta Jeremia akawataka Irene na Jide wapige maombi makali ili hili jambo lisije kutokea. Irene na Jide wakiwa wanapiga haya maombi, kumbe pasta wako anamtumia message Agui Iyobala akimwambia yule mtoto aliyezaliwa na kijiwe mikononi yupo naye hapa. Agui Iyobala akamtaka Pasta Jeremia ampeleke kwake huyo binti aliyezaliwa na kijiwe mkononi ambaye ni Jide. Baada ya kufanya maombi, Pasta Jeremia akamtaka Irene arudi nyumbani na aendelee na maombi, kisha yeye aongozane na Jide mpaka milimani ili wakafanye maombi mazito. Huko kwa mama Jide akiwa anatoka ndani, anashangaa kuukuta mwili wa Jide umelala hapa nje, na kwa bahati mbaya sana ameshapoteza uhai. Kumbe mama alikuwa naota. Mama alipokurupuka tu kutoka kwenye ndoto anakutana na Irene. Mama akamuuliza Irene dada yake ambaye ni Jide yuko wapi? Irene anamwambia mama yake ya kuwa Jide ameongozana na Pastor Jeremia mpaka Milimani. Mama machale yakamcheza. Jide yupo katika hatari. Jide mwenyewe yupo njiani sasa hivi, anaelekea huko milimani anapoamini yeye, wakati anapeleka kwa Agwi Iyobala. Na akiwa njiani anaona simu za mama yake zinaingia, lakini akapotezea, akaendelea na safari. Wakiwa njiani, mzimu wa Baba Jide huu hapa. Baba Jide anamwambia binti yake, huyu mtu unayeongozana naye unayezani ni pasta, anaweza kukusaidia. La hasha, huyu mtu ndo anayekupeleka kwa adui yako. Pasta alipoona huu mzimu wa Baba Jide umeshamwaga mchele kwa kuku wa kienyeji, akamua atoe bastola yake na kutaka kumpiga risasi huu mzimu. Baba Jide akamtaka tena pasta ashushe bastola yake, la sivyo kitakachoenda kumkuta asije kumlaumu mtu. Pasta anaongea fyoko fyoko tu, anaona kama huyu mzee anatania. Baba akamchapa kimbora Pasta Jeremia. Pasta akaanza kujipelekea mwenyewe bastola, mwisho akajipiga risasi. Mlio wa risasi ndo kamshtua Agwi Iyobala. Kuna kitu kitakuwa kinaendelea huku misituni. Na muda huo huo mzimu wa Baba Jide ukapotea. Jide baada ya kuona ilibaki chupu chupu amalizwe, akaamua tu kukimbia. Huko kwa baba yako Agwi Iyobala akachukua kioo chake cha dira, akaiomba mizimu imuoneshe ni wapi alipo Jide. Mizimu ikamuonyesha maiti ya Pastor Jeremia. Agwi anajiuliza ni nani amemchania mkeka wake. Ilibaki kidogo tu amdake huyo binti kinyamkera. Jide alipofika nyumbani akawahadithia familia yake alichotoka kukutana nacho. Mjomba wao anawaambia hii familia ya kuwa Jide anabidi aende misituni kufanyiwa dawa, la sivyo Agwi Iyobala atazidi kumfuatilia na atamuua mwishowe. Irene anamwambia mjomba hawawezi kufanya mambo ya kiutamaduni kupambana na Agwi kwa sababu wao ni Wakristo wa Katoliki, hawawezi kuiacha imani yao halafu waabudu miungu wengine. Kwa kuwa huyu binti ameleta ujuaji, mjomba akakubali yaishe, wafanye wanachokiweza. Baada ya muda, Irene akaja na Rosali kwa Jide, akamtaka wasali, akiamini ni vyema wapambane hii vita kulingana na imani yao. Baada ya muda, Irene amewaalika wanawake wawili wa jumuiya waje wasali Rozari hapa nyumbani kwao, lakini ibada ikiwa inaendelea ya kusali Rozari, Jide akaanza kuchezwa machale. Agwi Iyobala yupo karibu kuja. Jide alipoambia hawa wenzake, wenzake wanakataa, hayupo huyo Agwi Iyobala. Lakini baada ya muda kweli huyu hapa Agwi Iyobala. Wanajumuiya kumwona Agwi wakakimbia. Agwi aliposogea akitaka kumaliza Jide, mwanga ukatoka kwenye picha ya Bikira Maria ikampiga usoni Agwi Iyobala, na huo ndo ukawa upenyo wa Jide na Irene kukimbia. Kila mmoja akaondoka kwa njia yake. Irene akafika nyumbani na kumwelezea mama yake alichotoka kukiona, lakini huku kwa dada yake ambaye ni Jide, mtafute mtafute bado unaendelea. Baada ya kuhangaika sana Agwi kumtafuta Jide na kumkosa, mtaalam akaingia kwenye pochi yake na kutoa vumbi lililotokana na mabaki ya mifupa ya misukule. Agwi akaiomba mizimu kupitia ili vumbi imsaidie kumuonyesha ni wapi alipo Jide, kisha Jide mwenyewe ajilete kwake. Vumbi likatumwa na ndani ya sekunde kadhaa tu likamfuata Jide. Jide alipovamiwa na ile vumbi akabadilika, akaanza kuwazezeta wa Agwi Iyobala. Jide bila kusukumwa wala kuitwa, yeye mwenyewe akajipeleka katika mikono ya adui. Akubababake kweli huyu Agwi ni nyoko. Cheki alivyojipatia mtu wake kiwepesi tu. Huku kwa mama Jide ndo anapewa taarifa na mganga ni wapi alipo Jide, lakini pia mganga akamlaumu sana mama Jide kwa kushindwa kumwelewa tangia mwanzo ya kuwa ni lazima Jide arudi kwa mababu zake kuomba msaada, kwa kuwa walishindwa kumsikiliza toka mwanzo. Sasa Jide anaenda kutolewa kafara, na kwa bahati mbaya sana yeye mganga hawezi kusaidia chochote. Agwi akiwa na Jide wakafika katika msitu, ambapo katika huu msitu ndipo sehemu rasmi ya kutolewa kafara Jide. Mlinzi wa msitu akamwambia Agwi Iyobala ya kuwa hawezi kuingia na Jide katika huu msitu kwa sababu Jide yupo katika Siku zake, yani yupo period. Kitendo cha kuingia katika huu msitu ni kama anaenda kutia najis msitu. Hivyo huyu mlinzi wa msitu akamtaka Agwi Iyobala aende na Jide huko nje kabisa ya msitu kwa usiku wa leo tu, ambapo mpaka kesho damu ya hedhi ya Jide itakuwa imekata, ndipo anapoweza kuruhusiwa aweze kuingia katika huu msitu akamtoe kafara Jide. Agwi Iyobala akayapokea maelekezo ya mlinzi wa msitu akaondoka na Jide. Usiku ukaingia, Agwi Iyobala yupo na Jide msituni, lakini huku nyumbani mama Jide anamaliza vifundo vya rozari kumwombea binti yake akisaidiwa na Irene. Ndipo huku kwa Jide lile pepo likamtoka, akarudi katika hali yake ya kawaida. Huku kwa baba yako hajui kama vitu vimeharibika, yeye anaabudu tu mizimu. Jide akaichukua bunduki ya Agwi Iyobala. Jide akamwita Agwi. Agwi akashtuka. Je, Jide ataweza kumaliza Agwi Iyobala? Hii ni sehemu ya kwanza ya kazi yetu iitwayo Asiyekufa. Sehemu ya pili itajibu maswali yote haya. Kazi ni kwako kusubscribe, lakini pia washa kikengele, ila kusahau comment, like na share kwa wengine. Tukutane katika sehemu ya pili.
Evvy Movies.